Jacqueline Kainja ambaye tayari yupo ndani hapa, mbunge kijana kabisa akiwakilisha mkoa wa Tabora, na bahati nzuri huu ni muhula wake wa kwanza, mwaka wake wa kwanza kama mbunge. Kuna mengi ya kujadili, mengi ya kupitia na kuzijua changamoto na yale ambayo pengine unadhani anapaswa kuyafanya, na yeye ni binadamu kama wengine pia, anaweza akachukua ushauri wako hapa hapa. Baadaye nitaruhusu upige simu hapa, uandike ujumbe wako mfupi wa maandishi ukiuliza swali lolote kwa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Jacqueline, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Dodoma na Tabora?
Habari za Dodoma ni nzuri, za Tabora pia ni nzuri, naona mvua zimeanza kunyesha.
Kwa kweli sijui ni dua hizi ama kwa sababu ninyi mmerudi sasa tayari. Muhula wako wa kwanza kama mbunge, ubunge ukoje? Mzito kiasi gani?
Ubunge ni kazi kama kazi zingine, hakuna kazi nyepesi, kinachotakiwa na umakini tu. Kila kazi inahitaji ufikirie sana, uwe na mipango na malengo ya kazi yako, ndoto za kazi yako, kama kazi nyingine, kama alivyo nesi, daktari, kuifanya kazi katika uweledi walilolikusudia wewe mtendaji wa kazi hiyo.
Asante. Na ni kweli ubunge kama anavyosema ni hivyo, lakini kwa kawaida mtu ukiwa unaanza kazi yoyote mpya kuna changamoto za hapa na pale. Kuna kile ambacho unakuwa unakitazamia na kile ambacho unakikuta kule, alafu unagundua kwamba kumbe hali ilikuwa tofauti. Kuna jambo ambalo umegundua ni la tofauti ambalo ulikuwa hujalitegemea katika ubunge?
Yeah, kuna vitu ambavyo kama unapokuwa uko nje unakuwa na mtazamo wa tofauti sana, kwamba ukiwa mbunge labda kuna vitu vinaweza kukaa ni rahisi, lakini sio hivyo, sio kirahisi namna hiyo. Kwa mfano binafsi nilikuwa napenda sana niweze nikiingia kwenye system uweze kuwa ni naona kama nitakuwa na uharaka zaidi wa kusaidia watu, especially mambo ya ajira yanavyotoka, changamoto za watu na matatizo yao, wanahitaji kuhamishwa kutokana na familia, magonjwa, mambo ni mengi. Lakini ukiwa kwenye system, ninapoingia pale ndani watu kama 300 na watu wengine nje, kila mtu anahitaji yale yani wewe shida ulizonazo na mwingine ndo anazo. Kwa hiyo foleni ni kubwa, kwa hiyo lobbying nazo ni nyingi. Sasa lobbying inahitaji wenyeji. Kwa mfano unaweza ukawa mimi ni mgeni tayari, lakini tunajiita ba form 1. Mimi form 1 na anaenda form 2 na au form 3, mbunge ambaye ameshakaa vipindi viwili au vitatu, akienda labda sehemu, yeye ni mwenyeji zaidi, atasikilizwa haraka. Labda tofauti na mimi ambaye ni mgeni, mpaka uweke mzoeano sana, yani kufahamiana sana, yani kwa kuna changamoto hizo. Lakini vile vile jinsi ya utendaji wa kazi kwa ajili ya jamii huko, kurudisha katika jamii, napo changamoto zipo. Unatamani uende kwa kasi ambayo ulikuwa unaipenda, unaitamani, lakini kutokana na nguvu yako sio kasi namna hiyo, na uwezo ukafanya wewe mwenyewe kwa pesa zako mwenyewe, lazima utafute donors. Sasa donors pia nao mpaka uwatafute uweze kujua ni wapi. Na sisi kama vijana ambao tumetoka tu mtaani, hatujakaa muda mrefu kwenye system huko juu, hatufahamiani na watu wakubwa, watu wenye mashirika makubwa. Kwa lazima changamoto kwa mwanzo, changamoto ni nyingi. Yeah.
Ukiwa mbunge wa viti maalum mkoa, kwa mtu ambaye anasikia tu mwenye mbunge viti maalum, viti maalum, hii inakuwa ina mipaka gani? Inamtofautisha vipi mbunge viti maalum na mbunge wa jimbo?
Kwanza wananchi wengi wengi sana hasa ambao hawapo, hawajihusishi na vyama vyote vya kisiasa, huwa wanakuwa hawana uelewa mzuri wa mbunge wa viti maalum, hawaelewi kabisa ni. Lakini huyu mbunge wa viti maalum ilikuja nafasi kwa ajili ya kuwainua wanawake ili na wao wapate nafasi, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwenye majimbo anapoenda kwanza changamoto ni nyingi mpaka yeye kutoboa. Na mpaka sasa hizi tunaona japo tunajitahidi wabunge wa majimbo wanaanza kunyenyuka nyenyuka, lakini bado hatujaona wabunge wa majimbo wengi wanawake. Kwa mfano mkoa wetu una majimbo 12, lakini wabunge wa majimbo ni wawili tu. Ulyankulu yupo Rehema Migira mheshimiwa na mheshimiwa Margaret Sitta Mwanza ambaye yuko Urambo. Kwa hivi viti maalum visingekuwepo, na maana tunaona kabisa bunge lisingekuwa na mawazo mengi ya wanawake. Kwa waliweka viti maalum. Viti maalum hivyo waliweka kila mkoa vitokane na wanawake. Kwa wanawake wenyewe wajichagulie mwanamke mwenzao watakayemwamini kwenda kuwawakilisha bungeni. Ndio maana unakuta kila mkoa kuna mkoa una wabunge wawili, mwingine mkoa mwingine watatu, mwingine mmoja. Ni kutokana na namna ambavyo chama na system ya chama kule vilivyopata wale wabunge wa viti maalum. Kuna taratibu zake, tujue mkoa huu utatoa wabunge wawili au watatu kutokana na vigezo ambavyo vipo, nao ni shule nyingine ndefu. Lakini sasa wale wabunge wawili ambao kama sisi mkoani hapa tuko wawili, mmoja ni famous sana Mheshimiwa Munde Tambwe ambaye sasa hivi ni awamu yake ya tatu na anafanya kazi nyingi ambazo zinaonekana, na mimi hapa ambaye niko naye ni Jacqueline Kainja kama ambavyo umenitambulisha. Kwa hiyo tuko wawili, tulichaguliwa na wanawake ambao wao wana dhamana ndani ya chama, wanawakilisha wanawake wengine wote. Ndio maana hata tunapofanya sisi kazi hatuwalengi wale wanawake waliotuchagua tu, inabidi tulenge wanawake wa mkoa mzima, kila mwanamke awe anatoka CCM, awe anatoka Chadema, chama chochote na asiyekuwa na chama.
Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu umeanza kuitumikia nafasi yako hii. Bila shaka kuna yapo ya kuanza kukupima. Unafanya kazi katika mkoa mzima au unafanya kwa jimbo tu hapa maeneo ulipotokea?
Kwanza ifahamike mimi nimetokea Urambo, ni wa Urambo. Nyumbani Urambo, Majengo ya Tabora, karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo ndo hapo nimezaliwa, nimekulia hapo. Lakini ninapokuwa mbunge wa mkoa mzima sitakiwi kubezi Urambo. Ninazunguka wilaya zote mkoa mzima kwa sababu nilichaguliwa na wanawake waliotoka Nzega walikuja kuwawakilisha. Yaani anavyoweka tiki Jacqueline, ina maana nyuma anawakilisha wanawake wa Igunga au Nzega, sehemu yote alikotoka. Kwa lazima nikafanye kazi, niende Igunga wajue kwamba jamani, yule tuliyemchagua mbunge wa viti maalum tulioendaga Tabora kumchagua ndo huyu. Kwa nikafanye kazi ili wale kina mama wengine wale chama, walio na chama na wasio na chama waweze kugundua kwamba nini maana ya mbunge wa viti maalum. Lakini kuna swali ambalo uliniuliza tukawa tunafafanua hapa kwamba unawaeleshaje watu maana ya mbunge wa viti maalum. Sasa hadi nikasema kwamba watu wengi hawajaelewa, lakini wataelewa kama sisi wabunge wa viti maalum tukaendelea kufanya kazi vizuri inavyotakikana, watu watagundua tu, watajua, kwa sababu leo ukienda kufanya hapa, kesho ukifanya pale, watajua, kwa sababu utakuwa unajitambulisha, mimi mbunge wa viti maalum nimefanya hiki, nimesaidia hiki, nimekuja na jambo hili, watu wataelewa.
Kuna uzito kiasi gani ukijilinganisha na mbunge wa jimbo? Yeye ana mipaka tu, mfano wa jimbo la Tabora tunajua yeye anaishia hapa mjini, lakini wewe unabidi uende Urambo, Sikonge, wilaya zote huko kule.
Kama nilivyokuambia hapo nyuma kidogo kwamba mimi nimechaguliwa na wanawake wa mkoa mzima. Kwa kila mkoa uliokuchagua, yani kila wilaya iliyokuja kuwakilisha wanawake kutoka pande zote wilaya 7 kuja hapa, lazima uwahudumie.
Unawahudumia.
Na wewe wa jimbo utahudumiwa na watu waliokuchagua wewe. Kwa hiyo jimbo amechaguliwa na Tabora manispaa mjini hapa. Kwa kama amechaguliwa na Tabora mjini, lazima afanye mwisho wa Tabora mjini mpaka wake. Na aliyechaguliwa Igalula atafanya Igalula inaitwa wapi? Mpaka Igalula uko wapi? Jimbo la Igalula hili. Hawezi kwenda Tabora Kaskazini. Akienda ni kwa makubaliano yake yeye na mbunge wa Tabora Kaskazini. Kama as a team, lete nikusaidie wewe ni rafiki yangu na nini, na kuja kukusaidia hapa kwenye harambee. Hiyo ni matakwa yake. Lakini huwezi ukasimama bungeni mbunge wa Igalula ukaomba maji jimbo la Urambo. Yaani ni vitu ambavyo haviwezekani kwa sababu kule hakuna aliyekuchagua wewe. Kwa mpaka, yani mpaka na maana nzima wewe mbunge utawahudumia waliokuchagua. Kwenda kwa ambao hawajakuchagua, yani sio wale tu waliokuchagua tu paka, kwa sababu huwezi kujua kura hii ni ya nani. Ila tunamaanisha eneo lililokuchagua wewe, kura zipofanyikia, kwa maana hizi ni kura za mkoa.
Kwa hiyo wewe ukisimama bungeni unaweza kuuliza swali la eneo lolote.
Mimi nauliza sehemu yoyote kwa sababu ninatetea wanawake wote wa mkoa wa Tabora.
Kwa hivyo tusimame hapo tena. Tangu umefika hapo unataja wanawake, wanawake, wanawake.
Ndio watu pekee unaowahudumia ama na sisi wanaume ni miongoni mwao?
Oh. Kwanza nikisema mwanamke, yani mwanamke hapo ndani baba yupo. Sijui umenielewa. Lakini yani si mnajua yani mwanamke ana wigo mpana sana. Yani mwanamke huwezi kumkwepa.
Ndio.
Yani huwezi kumwepuka. Kwa mama akiongelewa mama tayari. Ndio maana baba hatuwezi tukasema mwakilishi wa wanaume. Kwa sababu wewe ndio mwenye dunia, wewe Adamu yani ndo alianza, ndo Adamu ndo kwake hapa. Sisi ni wageni. Wewe kama mwanaume unataka mtu akakutetee ili weje? Sijui umepata point yangu eh? Lakini sisi wanawake lazima tuungane. Sisi ni wageni, tumekaribishwa na wewe ambaye ni Adamu, mwanaume yote ambaye nyie ndo kwenu hapa. Kwa hiyo sisi lazima, ndio maana kuna chama cha wanawake, sijui chama wanawake wana vyama vingi sana. Lakini huwezi kuwa na chama cha wanaume. Kwa hata hapa nitaongea, naongelea wanawake kwa sababu mimi nawawakilisha wanawake. Ndani ya mwanamke kuna mwanaume pale. Ndani ya mwanamke kuna mtoto. Kwa hiyo ndo nadhani maana yangu. Sijui kama nimeeleweka.
Yes, maana umeeleweka. Sababu ukisaidia kutoa, ukiwawezesha wanawake kiuchumi, wanawake mama na familia yake nzima imenyanyuka.
Okay. Yeah, exactly kabisa.
Ukiwachimbia kisima cha maji, hawatakunywa wao peke yao, watakunywa na wanaume. Mkoa ni mkubwa, mwaka umeenda sasa, umefanya nini mpaka sasa?
Oh, kwanza ni mshukuru Mungu sana sana sana. Kwa kweli nimefanya kazi kubwa sana. Japo nilitamani iwe kwenye 100%, yani ile, lakini iko labda maybe 80, 70. Lakini kwa nafasi yangu, kwa umri wangu kama kijana, kwa ugeni wangu wa ubunge, nimefanya vitu vingi sana. Hata nikianza kuorodhesha hapa naweza nikajaribu. Nimefanya Sikonge, nilifanya wilaya Sikonge, nimeigusa kwa kundi la vijana.
Vichache taja tu.
Unaona kama hapo naongelea wanawake, lakini nilikutana na vijana Sikonge nikawasaidia mashine za kufyatulia, kwa sababu ni kikundi kwa kimejielewa, unakiona kabisa. Yaani watu ana input yake ambayo unaiona, lazima umshike mkono. Kwa hiyo tuliwashika mkono. Tabora, Urambo nilifanya kwa mara ya kwanza kabisa, nilikarabati madarasa. Wakati ule ndio ilikuwa Januari mwaka jana, wakati waziri mkuu ametoa maagizo kufika Januari tarehe 11 wanafunzi wanapofungua madarasa yapatikane, kwa ajili kuna upungufu mkubwa sana. Kwa hiyo shule ya Ukombozi sekondari pale mjini kulikuwa kuna mabweni ya zamani ambayo hayatumiki, yamechakaa sana. Kwa hiyo nilikarabati ile darasa kwa gharama za milioni 3 na point, nimesahau kidogo point kitu, kwa gharama zangu mwenyewe. Bado ni ugeni, kwa natumia gharama zangu mwenyewe. Kwa mshahara unaopata lazima ujibane uingize kwenye jamii. Lakini vile vile nimefanya Kaliua, nikutana kikundi wakati tunaomba kura za rais na wabunge. Kaliua nikutana na kikundi naenda kukiomba, kiko kwenye ukumbi wao ambao wamejenga wa sherehe, bado hawajapiga sakafu. Nikaomba, naomba mtupe kura za rais ambaye zamani ni hayati John Pombe Joseph Magufuli pamoja na mbunge wao Kwezi Alois, na tukishinda kama Chama cha Mapinduzi mimi nitawaleteni mifuko ya simenti. Kwa hiyo nilipeleka mifuko ya simenti ambayo nilitimiza ya.
Hiyo ni ahadi yako umeitimiza.
Lakini vile vile Igunga nimefanya kazi ya mifuko ya simenti Nzega hiyo kwa ajili ya kina mama kikundi chao cha mgahawa wafanye finishing ya ule mgahawa wao. Na vile vile Igunga kuna kikundi cha kina mama kiko kata ya Mwisi ambao wenyewe walikuwa wanajihusisha na mambo ya kupika. Kwa hiyo sasa ilibidi niwapelekee masufuria makubwa 10 na sahani na miko hivyo, yani kwa ajili ya kuwasupport utendaji wao wa kazi. Lakini kile kikundi sio kwamba kina mama wa CCM tu, wapo na wengine, kuna watu ambao hawana chama, lakini maana ya wao waweze kugundua kwamba jamani, tulitembelewa na mbunge wa viti maalum.
Wote wengine.
Nia ni wao wananchi waweze kujua thamani na umuhimu wa mbunge wa viti maalum.
Wanawake wana changamoto kubwa sana kwenye masuala ya afya, na hujataja chochote kuhusiana na afya. Umefanya nini ama unaelekea kufanya nini?
Kwenye afya kwanza yani nimekwambia nimefanya activity nyingi. Kwenye afya kuna siku tunahitimisha wiki la mwanamke, yani wiki ya UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa hiyo nilienda Sikonge, ilikuwa nafanya kama ufunguzi. Tulipeleka kwenda kuwaona wagonjwa, kuwapekea mahitaji. Kaliua pia tulifanya hivyo, kuwapekea mahitaji hospitali. Lakini kubwa kabisa ambalo ninalo na naenda kufunga nalo mwaka, Ni hapa hapa Tabora Manispaa. Jumatano nitapeleka vitanda 20 vya kujifungulia wanawake 8 na vya kawaida vya kulala kawaida 12 vikiwa na magodoro yake na neti, pamoja na vifaa vya kina mama vya kujifungulia. Huwa kuna ile mifuko mama anapewa akiwa anakaribia siku za kujifungua clinic, inakuwa ina delivery pack. Badala baba uanze kuhangaika kutafuta zile pamba, sijui gloves nini. Kwa hiyo kunakuwa kuna paki nzima kwa ajili ya yule mama, akifika tu yeye na tumbo lake anafika pale anapewa mfuko wake kwa ajili ya siku ikifika anaenda nao. Kwa hivyo navyo ni vitu ambavyo nitavitoa Jumatano katika hospitali yetu mpya ya manispaa ya Tabora mjini.
Wow.
Na kwa nini nimeleta Tabora mjini? Ni kwa sababu kabla hujaamua tu kupeleka peleka vitu, unatakiwa uonane na wataalamu ambao wao wako kwenye field. Kwa hiyo niwasiliana na RMO ambaye ni daktari wa mkuu wa mkoa. Nikaweza kumwambia aniambie mazingira yake ya mkoa mzima, anaona wapi tunaweza tukafanya kipaumbele cha kupeleka, kwa sababu ni vichache 20. Sitegemei kwamba ni 20 basi nigawe kila wilaya kamoja kamoja, naona kama kazi inakuwa ya kitoto sana. Ni bora 20 iende sehemu moja pap, then nitafute tena vingine katika mazingira hospitali zingine nitapeleka. Kwa RMO akawa amepointi Tabora mjini, na kwa vigezo ambavyo mimi ndiona vinafaa kwamba tuna hospitali tunategemea kuifungua hivi karibuni na haina vifaa kama vitanda. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana. Kwa hiyo tukakubaliana kwa pamoja, tukawasiliana na DMO, daktari kwa maana ya daktari wa wilaya na ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kwa pamoja ze timu, mbunge, tukaweza kuwajulisha. Lakini vile vile pia nakuwa namjulisha na mbunge wa jimbo, kwa sababu mimi ni mbunge wa viti maalum, siwezi tu kuingia kwa jimbo lolote kwenda kufanya kazi au wilaya ina mbunge. Kwa hiyo lazima nimjulishe mbunge odi, mimi leo nina jambo hili. Kwa maana hiyo tutakuwa tumesaidizana na mbunge wa jimbo. Na maana mimi nikifanya ni kama amefanya mbunge wa jimbo, kwa sababu ina maana ni kama amefanya Mwakasaka. Kwa hiyo yani ni kama, yani ndo namaanisha hivyo kwamba tunasaidizana. Mimi nimekuja kuleta hivyo kwenye eneo lake na yeye watu waweze kuona kwamba tuna mahusiano mazuri. Kama hakuna mahusiano mazuri, mimi ningekataa. Hapana.
Ungepeleka sehemu nyingine.
Kama mimi na Mwakasaka hatuongei, mimi siwezi kupeleka, yani nitajaribu, bwana nitampa credit au nitakuwa nimemsaidia na yeye, lakini mimi ni kazi yangu na siwezi kujali kwamba credit wala sijui nini, lakini mahusiano mazuri pia yanaletesha urahisi wa haraka na moyo unakuwa mwepesi we mbunge mwingine wa viti maalum kufanya kazi katika jimbo la mtu mwingine.
Hongera sana, ni jambo kubwa mno ambayo inakwenda kuwasaidia kina mama wa mkoa wa Tabora, na hospitali ile tumeambiwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza itaanza kufanya kazi.
Ndio.
Na kweli juzi alikuwepo Waziri Ummy hapa, na moja ya vitu vile vinasema ni kwamba hospitali bado haina kifaa hata kimoja. Kwa hiyo hivi vitakuwa ni vya mwanzo vya kuwasaidia kina mama. Basi wakazi wa Tabora, nambari ya simu ni 0754 88 8827. Unapiga simu hapo unamuuliza maswali. Ni mbunge kijana, kijana kweli kutoka Urambo, lakini yeye ni anawakilisha Tabora nzima. Lakini huu pia ni msimu wake wa kwanza, muhula wake wa kwanza kama mbunge, na ameanza kufanya kazi na anaonyesha cheche kweli kweli. Hivi vyote ambavyo umevifanya huku na huku na huko, kama ungevifanya kwenye jimbo moja, labda vingekuwa na impact kubwa sana ya kuonekana.
Vingeonekana, yes.
Kwenye line ya simu ya kwanza, hello.
Habari za asubuhi.
Salama, waitwa nani, uko wapi?
Naitwa Saidi Mdachi, niko Igoko.
Saidi Mdachi, uko Igoko, karibu.
Asante, mimi napenda tu kumpongeza sana kufikiria kutoa vitanda.
Shukran sana, wasalimie sana Uyui, bila shaka Igoko ya Uyui. Yeye amekuja na pongezi, shukran.
Asante sana, asante sana. Shukrani.
Naitwa Saidi Mdachi, niko
Punguza sauti ya redio yako tuzungumze. Hello. Wa alaikum salam, waitwa nani?
Naitwa Joseph Kiinja, niko Tanzania Mashariki, Nzega.
Unaitwa nani Kiinja?
Naitwa Joseph Kiinja.
Joseph Kiinja kutoka Nzega. Karibu.
Sasa swali langu nilikuwa nauliza hivi.
Kwa hapa Nzega, mheshimiwa huyo mbunge wa viti maalum amejenga kitu gani ili na sisi wana Nzega tuweze kuwa tunaona kazi anayoifanya huyo dada yetu, mama yetu mpendwa.
Kwa Nzega sasa. Unaitwa wewe sio Kainja. Wewe nani?
Kihinja.
Kihinja. Haya, ulikaribia kabisa kuwa karibu na
Ndugu wa mheshimiwa.
Haya, anaulizia kazi ambayo imefanyika Nzega, atajibu baadaye kidogo. Ngoja tupokee simu nyingine kwenye laini ya simu. Halo.
Kaka Christian, unaongea na mheshimiwa diwani wa viti maalum macho ya Pangale Mtendeni, mtaa Bagala hapa.
Karibu na swali lako tafadhali kwa mheshimiwa mbunge.
Kwanza mimi tu naweza nikasema nimpongeze mwenzangu huyo viti maalum, nampongeza sana, juhudi kaifanya kubwa, umri mkwanza amesema bado mimi mdogo na umri wangu wa kwanza. Kwa hiyo ni juhudi kafanya kubwa, kama anavyofanya ni juhudi kupitia CGFM kusikiza habari zote. Kwa hiyo nimpongeze sana, juhudi endelee nayo, tunaomba Allah akufanyie pesa na umri mrefu na afya, kuondolee maradhi na balaa, ili uendelee kupambana, ili hata ukija 2023 huku itakuwa neema kubwa sana katika hii nchi yetu na mkoa wetu wa Tabora kwa jumla.
Amen, amen. Amen, amen. Amen.
Tuko pamoja kaka.
Asante sana. Shukrani, asante kwa dua zako pia zimemfikia moja kwa moja kwenye laini ya simu.
Asante sana.
Halo. Hello, habari yako?
Halo? Salama, habari hapo studio.
Salama, waitwa nani, uko wapi?
Naitwa Maganga Shigea, nipo Gemetu Mbagwa Nzega.
O, karibu kutoka Nzega.
Asante sana.
Haya, napokea moja ya mwisho kwa sasa kwenye laini ya simu. Halo.
Halo?
Habari yako, waitwa nani, uko wapi?
Naongea na Jinai, nipo Igunga huku.
Karibu.
Mimi nataka tu kumpongeza mheshimiwa diwani kwa mambo anayoyafanya hapo wilaya yetu ya jirani hapo Nzega.
Ni mbunge, ni mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge. Anakutakia asubuhi njema mama.
Haya, asante.
Asante sana, asante.
Naona wengi mmeridhishwa na maelezo yake. Anasema hongera sana mbunge wa viti maalum kwa kutusapoti sisi vijana.
Shukran.
Ulikuja kata Zugimlole, tulikuwa wote katika kikao hicho, katika hakika wewe unaweza. Anaitwa Dr. Sylvester Lusumo wa Usimba Makobi.
Shukrani sana, asante sana.
Ulienda Zugimlole huko Kaliua.
Tunafanya kazi nyingi hadi tunasahau wapi tumefanya nini.
Ya.
Yeah.
Anasema hata mimi Kisheba nilikuwa sielewi kazi ya mbunge wa viti maalum. Asante sana mheshimiwa, na asante CG, nimeweza kufahamu. Sema mimi nilikuwa naomba mbunge awashikilie, ngoja nisome vizuri, awashirikishe wenzake ikiwezekana kabla ya kustaafu baada ya miaka 60 badilishwe. Anasema ikiwezekana masuala ya kustaafu, mtu asistaafu akiwa na miaka 60 punguzwe, maana wasomi wamekuwa wengi. Ukienda kule bungeni watu wasing'ang'anie vyoo hadi wamezeka. Umri wa kustaafu ukipungua, anaamini kwamba vijana wengi watapata ajira. Sijui unawasemeaje vijana? Kwanza kama kuna chochote cha kujibu kwenye yule bwana wa Nzega.
Maswali ya kwanza kabisa, kabla sijajibu swali la bwana wa Nzega, naona simu nyingi zimekuwa za kunipongeza. Kwa nadhani interview imeeleweka. Niwashukuru sana kwamba wameweza kuelewa kwa upana, ndio maana maswali hayajawa mengi. Na niwashukuru kwa kunipongeza na dua ambazo wameniombea.
Ndio.
Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu, awasimamie katika shughuli zao za majukumu yao ya kila siku katika vipato vyao. Nije nijibu swali la huyu bwana ni Nzega, eh?
Kutoka Nzega ndio.
Nzega, kama tulivyosema mkoa wetu ni mkubwa sana. Unafanya kazi kwa kudonoa kwa kudonoa. Lakini kote nimejaribu kufika. Bado deni nililonalo ni wilaya moja tu ya Uyui, nadhani ambao nitakuwa kuna project nitafanya Januari na wao ya kufungulia mwaka. Lakini kufunga mwaka deni lingine ambalo nilikuwa sijafanya kazi ni Tabora mjini. Kwa hiyo nimekuja kufunga mwaka na Tabora mjini. Nzega nishafanya. Nilifanya kazi Nzega, nimeelezea kwa mwezi wa 7 ilikuwa.
Pale
Nikafanya kazi Puge. Puge pale kuna mgahawa wa kina mama niliwagusa. Kwa wale wakina mama ambao wana mgahawa ule niliwapelekea mifuko ya simenti, wakafanya finishing ya simenti chini na ukutani. Kwa najua wanasaidia familia zao kutokana na mimi kuwarahisishia kuwapelekea ule msaada wa mifuko ya simenti. Ina maana isingepeleka kwa haraka, wale wamama mpaka wajichange Mifuko ilikuwa ni 30 mpaka watimize wenyewe wachache ingekuwa ni muda mrefu, lakini niliwapa kwa haraka, nikawapatia na wenyewe wakaweza kufanya ukarabati huo na kazi zinaendelea. Kwa hiyo nimeigusa Nzega pole pole, miaka 5 ni mingi, lakini kwa mwananchi ambaye amenisikiliza, na hapo ni kama nimeongea kwa summary. Naona kama hata issue ya Nzugi Mlole huyo ameongea kwamba tulikutana huko kuna kazi, sikuweza kuimention kwenye maelezo yangu, lakini sehemu nyingi kazi ambayo nimefanya kwa mwaka mmoja kwa mbunge ambaye bado ni kijana. Nadhani wengine wanaweza kadhani labda ni mnene sana. Yaani ni binti tu hapa nimekaa kwenye kiti chenyewe sijatosha. Tunaweza tukakaa wawili.
Utamuona kupitia CG Online TV na mitandao yetu ya kijamii.
Okay. Kwa hiyo sasa fikiria kwamba ndani ya mwaka mmoja nimeweza kufanya vitu vingi sana. Mimi mwenyewe nakuwa proud kwa jinsi ambavyo kazi nafanya, na ninapenda kufanya kazi na napenda chochote ninachokifanya. Yaani hata kama ni kudeki huwa natumia kusema kwamba hata ukiniambia Jackie deki hiki chumba, nataka unaporudi ugundue kwamba nimedeki hadi extra. Wewe uliniambia nideki, mimi nitafuta na madirisha, nitakutolea vumbi, nitakupangia vitu, yani kitu ambacho kiwe very perfect. Ndio maana hata kwa mwaka wangu mmoja nimeweza kufanya hivyo, nimejitahidi. Najua miaka 4 inayokuja kuanzia mwakani kutakuwa kuna mambo mengi. Tayari nishaanza kupata watu watakaoweza kuwa wananisaidia. Nitakuwa naomba yani kupitisha bakuli huko kwa watu huko, nitapitisha sana. Na huu mwaka nilikuwa najaribu kufanya kazi huku nasoma mazingira, lakini sasa na imani kuanzia mwakani wembe utakuwa ni mkali sana, tofauti na huu mwaka mmoja. Kwa hiyo wategemee vitu vingi nitafanya.
Watu ambao wa karibu sana ambao wanaweza kukupa taswira ya kile unachofanya, wa kwanza wanakuwa ni wale ambao walikuamini Chama cha Mapinduzi.
Yes, yes, yes.
Wanasemaje?
Oh, nikikaa nao wanasema wao wana lugha moja wanapenda kuitumia, wanasema uko vizuri sana, huu ni mwanzo mzuri sana. Yaani ni lugha ambazo ndo nimekutana nazo katika utendaji wangu wa kazi. Na most mimi huwa sipendi kusifiwa tu, napenda uniambie ukweli. Kwa hiyo huwa nina watu wangu nawaambia naomba uniambie ukweli, wapi navuruga, wapi nafanya nini. Na kweli akiniambia ukweli, ukweli unauma, japo siwezi kumuonyeshea na naweza hadi nikakosa usingizi, lakini kaniambia ukweli, kwa hiyo mimi natakiwa niufanyie kazi. Lakini wengi wakina mama wanaona ninavyofanya. Na huwa napenda kusema, yani mimi najiamini nafanya kazi na nafanya kazi kweli kweli. Kama watu hawataona basi hata mawe yataongea. Kazi lakini zinafanyika.
Sawa. Leo kwa mara ya kwanza ninapata jumbe zaidi ya 100 ambazo hazina swali ndani yake zaidi ya kukupongeza.
Shukrani sana.
Huyu anakushauri, anasema napenda kukushauri kutazama zaidi makundi yote kuliko kutembelea wanawake peke yake.
Asanteni wote.
Itakusaidia sana kukujenga baadaye kisiasa hapa Tabora.
Yeah, ni kweli. Na labda kwa kumuongezea, ni tulisema hapo mwanzo niliwasaidia vijana Sikonge. Wale vijana simaanishi mabinti. Alikuwepo mdada mmoja tu, lakini most wa kile kikundi ni vijana, wanaume wa vijana. Lakini vile vile niliweza kufanya semina na mabodaboda Urambo, bodaboda wote yani tulikutana nao. Kwa maana ya kwamba mimi ni mbunge wa wanawake, lakini pamoja na kwamba ni mbunge wa wanawake ni kijana, bado niko kwenye age ya kijana. Kwa hiyo lazima nitagusa maeneo mengine yote bila kuwasahau watu wangu akina mama ambao wao wakilala wakiamka wanategemea Jackie awe ni wa kuwasaidia kuwasemea bungeni shida zao wao wenyewe.
Tunarejea punde, tutakuwa na dakika 5 za kukamilisha mazungumzo yetu. Ni mbunge wa viti maalum Tabora Jacqueline Kainja akizungumza nasi CGFM Radio kuhusiana na utekelezaji wa mambo kadha wa kadha ambayo ameyafanya katika kipindi chake cha mwaka mmoja katika awamu yake ya kwanza ya ubunge hapa mkoani Tabora. Ni mbunge kijana, na ninyi mnaoniuliza kwenye message, ameshaolewa tayari, inatosha. Wana Tabora wana mategemeo makubwa sana kutoka kwako, na wewe bila shaka una vitu na vitegemea kwamba kufikia 2025 utakuwa umefika. Wa kuamini kwa lipi?
Wao kwa watu ambao wamenisikiliza, nahisi tunaongea zaidi wanaotusikiliza sasa hivi. Mi nahisi yani toka nimeanza kujielezea hapa Nini nimefanya. Wao waniamini, waangalie tu kwamba nimefanya nini kwa mwaka mmoja. Kwa waniamini kwa kazi zaidi. Mimi nadhani kazi, sababu mbunge unatakiwa kuwakilisha wananchi wako kwa kutetea na kutunga sheria ambazo ni nzuri zitawasaidia wao, lakini vile vile kufanya kazi katika jamii. Na bahati nzuri sana wabunge tunajitahidi sana kufanya pia kazi katika jamii, ambayo sio ndo kwamba ndo kipaumbele chetu cha kazi. Kazi yetu ya kwanza ni kuishauri serikali na kutunga sheria. Hiyo ndo kazi ya mbunge. Lakini tunatoka pale kwenye ile kazi yetu mama inayotupeleka kule bungeni, tunakuja tena kuleta kwenye jamii, na tunafanya sana. Na kwa michango bungeni, kwa wanaofuatilia nachangia sana. Kwa watu ambao wanaangalia kama wanafuatilia mitandao ya kijamii, wakiingia labda kwenye YouTube,
Bahati nzuri habari zako tunazirushaga sana hapa.
basi huwa nachangia sana, nauliza sana maswali na mengine yanafanyiwa kazi. Kwenye kamati huwa tunakuwa tuna kamati kabla ya bunge, unashiriki vilivyo kwenye kamati, unatoa mawazo yako. Yani wewe unapotoa mawazo ni unakuwa unawakilisha wananchi wako kwa nyuma waliokuamini kwamba ukatuwakilishe.
Kwa hiyo masuala ya maji, umeme, miundombinu wewe unayaomba kwa ujumla ukiwa kule.
Naomba na mambo ya hospitali unaongea, wakati mwingine kuna vitu vingine sio mpaka usimame pale bungeni uongee kwenye maiki, lakini unaweza ukaenda pembeni ukaongea na waziri, naibu waziri ambaye unaona labda ndio hivyo, unajua bunge vijana wewe. Kwa mshikaji labda ndio hivyo, marafiki ni mtu wako wa karibu, baba yako, mama yako ambao wana dhamana ya waziri wakakusaidia. Lakini vingine vile pia ili wananchi wajue uliongea. Unajua sijui ni wanadamu huwa tunaamini katika kuona. Kuona na kusikiliza tunaamini.
Kuona ni kuamini, ndio.
Kwa hiyo lazima pia uonyeshe uliomba, umesimama, umechangia bungeni, watu wajue kwamba uliomba. Kwa hata nitakavyorudi mimi nataka tena kuomba kura kwenda kuwasaidia kwa labda 25 kina mama, unawaambia jamani, nilichangia 1 2 3, oneni niliomba na kazi ambazo umefanya kwa vitendo na venye zionekane. Kwa kifupi, wao waendelee kuniamini na kunitegemea katika kazi zaidi, lakini bila kuwaangusha,
Kwa disappoint.
kuwawakilisha. Kuwawakilisha bungeni vilivyo. Hizo nitafanya hivyo, wao wanitegemee zaidi.
Kwa sasa unaishi wapi?
Mimi naishi Urambo. Urambo, Tabora pia na kuwepo, lakini sana huwa nakuwa Dodoma. Shughuli zangu za kujipatia mimi kipato nazifanyia Dodoma na familia yangu iko Dodoma. Lakini muda mwingi, yani nikimaliza vikao vya bunge lazima nije nichungulie, nikutane na makundi hayo ambao kina mama, yani zaidi ni kazi. Kwa hizo kazi zangu zote ninavyozunguka lazima nishinde kuzunguka katika mpaka mzima wa mkoa wa Tabora.
Na huo unafanya mikutano, unakutana nao.
Ya tunafanya mikutano. Mara ya mwisho nimefanya mikutano wa kina mama mwezi wa 7 kwa kila wilaya.
Unaruhusiwa pia kama mbunge wa viti maalum kufanya mkutano wa hadhara.
Hapana, hapana. Mimi sitokuwa na mkutano wa hadhara, labda kukutana na makundi. Kwa mfano nilienda Mabama, nilienda Mabama mwezi nadhani hapa nyuma. Unaona, yani nimefanya mambo mengi mpaka hata siwezi kuyajumlisha yote.
Huwezi kuyakumbuka yote.
Unakuwa nakumbuka wakati ninapoelezea jambo. Kwa hiyo pale kuna soko la Mabama ni Mabama Kuna soko la Mabama pale. Kwa hiyo unakutana na kina mama wale, tunaongea, tunapeana moyo, tunashauriana mambo ya ujasiriamali na kuwapongeza wao wasijione kama wako nyuma, wajione wao ni nyota. Yaani yeye kuwepo pale anafanya biashara yake, asijione kama amesaulika. Sisi tupo, ndio lengo la mimi mbunge wa viti maalum nimfikie hadi kule Mabama sokoni, unakaa nao sasa pale wanakuwa wamekusanyika akina mama. Lakini ni wale ambao unaona ni kundi hili la wafanyabiashara hawa. Kwa hiyo unahitaji kuongea nao. Kwa hiyo niliongea nao nadhani ilikuwa ni mwezi wa kama sio wa 11 wa 10.
Basi sisi tutasubiri kuungana nawe siku ya Jumatano wakati unakabidhi vitanda na vifaa kwa ajili ya hospitali ya wilaya, na Mwenyezi Mungu akubariki na kusimamia kwa kweli katika utekelezaji wa kazi.
Ndio, ndio. Asante. Na niwakaribishe tu wananchi ambao wanatusikiliza samani, ambao wanatoka kata ile ya Mpela, maana hospitali iko kata ya Mpela, waweze kujitokeza, na hasa kina mama, kwa sababu hivi nimeleta mimi mbunge wao wa kina mama Na vitanda vile 8 vya kujifungulia ni kina mama, na hawa kina mama ambao watanufaika na hivi vitanda sio kina mama wanaotoka CCM, watakuwa ni wanawake wote. Na maana nimegusa kila mwanamke atakayeingia hospitali yetu ya manispaa mpya inayoenda kufunguliwa, yeye atakuwa amenufaika na kujifungua kwenye kitanda kizuri vizuri sana. Tutaviona tutakapokuwa siku tutafungua, ni vizuri na magodoro yake mazuri. Kwa atakuwa amenufaika yule mama, awe ni Chadema sijui Kafu, asiyekuwa na chama, lakini ni mama tu na watoto watanufaika katika vile vitanda. Kwa hiyo niwakaribishe wote, karibuni sana. Jumatano saa 4 tutakuwa pale hospitali ya manispaa ambapo kata Mpela.
Ni mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Jacqueline Kainja akikamilisha mazungumzo yake nasi asubuhi ya leo, asubuhi ya 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Na leo tumezungumza naye kwa mara ya kwanza. Ni kama nilivyokuambia, ni mbunge kijana, ni mbunge mwanamama, na ndio muhula wake wa kwanza na ni mwaka wa kwanza tangu ameingia bungeni. Tumpe muda 2022, 2022 maswali yataongezeka na yatakuwa magumu zaidi kadiri muda unavyokwenda mbele kuelekea 2025. Tutamleta tena hapa Mungu atakapojalia. Sisi tukutakia asubuhi njema.
Asante sana, niwashukuru sana na hongereni kwa kazi na kwa namna ambavyo redio yenu imepanuka mkoa mzima kutokana na jinsi simu zinavyopigwa pande zote ambazo nawaziwakilisha wametoa jumbe zao ya kono.
Wamechangia.
Wapongezeni sana, hongereni kwa kazi, big up sana. Asante.
Thank you so much.
Shukrani sana.